Una shida kuonana na bosi wako?
Hizo ndo salamu za kwenu?
Hakuhusu nini salamu? Fungua geti tupite.
Nisikilizani. Hapa mkitaka mupite humu ndani, munipe shilingi 5,000.
Ah, oya we. Si hapa hatukupi 5,000 na ndani tutaingia. Kwa kijana tupite naye.
Nisikilizani. Au hamtakuja?
Tulia.
Hapa mtatoka.
Oya, oya, sikiliza.
Kwa sababu kanipiga bao sikuachie.
Oho, vipi? Ndani mwangu naona vurugu, kishindo nini? Vipi Madewe nabii?
Si hao wajinga.
Wewe, nani mjinga?
Sikiliza mama, huyo kijana wako hana adabu. Sisi tumemwambia hapa tuachie mlango tupite tuone na bosi wetu, basi anatuzingua. Kwa hiyo tukaona tupite naye.
Vipi Madewe, mbona unawasumbua?
Mimi nikisema majambazi kamwe.
Wewe unawajua majambazi kuona?
Au hiyo ni misura?
Hao si majambazi, hao ni wageni wangu. Piteni wageni wangu.
Eh,
Sikuakili ulete taarifa eti.
Taarifa gani?
Wewe halafu utakuja kuumiza wewe. Shezi moja wewe.
Karibuni wageni wangu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Kijaliwa kwa uwezo wa Mungu, hapa ndo mtapofanya kazi. Na nitakupeni kazi kwa utulivu zaidi. Mtafanya kazi humu ndani, mtafanya kazi kwa utulivu.
Ndio.
Mmoja atafagia, atadeki, mmoja atapika. Au sio vijana wangu?
Ah, mama, sisi tukwambia asante sana kwanza. Tunashukuru kwa kutupokea hapa, na kama tulivyozungumza, sisi ni wafanyakazi maarufu. Mimi nina kipaji cha hotel. Nafanya kazi hotel kubwa kubwa, nakosha vyombo, napika, yaani utaenjoy tu futari zangu mimi. Na ume zangu
Ukija kwangu mie ni engineering wa kufagia fagia humu na mambo kama ya kupiga deki. Mie mwema.
Ah, wewe mwema sana.
Sawa, asanteni, karibuni na chumba chenu hapo. Utapitia hapo, uani hapo.
Sasa tutalala na ule mlinzi?
Ah, mlinzi hala hamlali na nyie. Mlali na mlinzi vipi? Na yeye mlinzi yuko nje na nyie mko ndani.
Jambo je.
Kwa nini? Hata ukaniuliza hivi.
Ah, yule mwizi yule.
Mara moja hiyo kuingia ndani kakuibieni.
Anaonekana tu yule.
Ah, mama mzee tu huyu mwema tu. Basi mama, si acha tuende zetu Tukapumzike kidogo.
Haya, haya baadaye. Haya, kapumzikeni kwa hapo chumba cha uani.
Salama, kwema?
Vipi hali yako?
Samahani madam, nilichelewa kuamka kwa nikajikuta nachelewa hata kufanya majukumu yangu. Hata hivyo, ni daku la jana lilikuwa tamu sana.
Nimefurahisha sana.
Karibu madam.
Haya. Pia wewe ni kijana mzuri sana. Nifahamu.
Ndio, asante.
Sasa kuna kitu nataka nikwambie, lakini haya, fanya kazi yako, endelea na
Niachane naye.
Basi.
Haya, sawa.
Haya.
Naam bwana mkubwa. Sasa mtu afanya afagia alisimama kajiti. Na mshakio nyonga.
Sasa huku tunapoelekea unaanza kunipanda kichwani.
Sasa usiambe ukweli.
Inakuwaje mimi wa kiume nita mandazi? Kwa nichukulia kana kangu hivi natoka kwenye karai alafu ile nanzoea sasa.
Mimi nasema kumkaka mandazi lile lege. Ikaze, enama uwename kisawa sawa. Mboga ikae juu hiyo. Ikae haswa hivi uename.
Wewe nakuona ona wewe nitakuja kukutia kisu. Huko ninapotoka nilimtia mtu kisu cha nyonga. Alafu usinishinde wewe.
Hanu anitisha. Chiza machuma hichi. Wewe ni maandazi tu.
Nasemaje?
Wewe maandazi tu.
Sasa huko ninapoenda oh.
Cha Mungu mimi ukinipiga najiuzulu Tanzania.
Na vijana.
Bosi samahani, mimi nafagia hapa, ananiambia niinamishe mgongo. Alafu eti bodi nimwelekeze. Kweli haki hiyo bosi?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Mimi sijasema hivyo. Lini singizia tu hili.
Haipaswi kufanya mambo kama hayo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni mwezi ambao kwamba wa kukaa mkatafakari, mkasaidiana, mkaheshimiana kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Haipaswi kabisa. Nyinyi nyote sawa sawa na wanangu. Kwa nini mfanye mambo kama hayo yaliokuwa ya kijiji?
Bosi, nilichokibaini huyu mchawi.
Hamna. Mimi naamini kwamba haiwezekani kwa yeye mwanga, na natakiwa msameheane ili mfanye mambo mengine. Nadhani muda wa kwenda kuswali tayari. Kinachotakiwa mmalizie majukumu yenu, tuelekee msikitini.
Mimi nitakuja kutafuna hii minyusi wewe. Watu wajiuliza kumtafuna minyusi.
Yaani hivi vitimbi, yaani ndio bado sana. Tena basi, nataka nikamwambie bosi umekunya ukumbini. Na kingine lazima uhame umbe mwema. Vitimbi tu, ukitoka mchawi mwanga, lazima uhame.
Nihame mie.
Tena basi.
Nikuta utahama wewe ule kuja mwisho. Shenzi wewe. Mje useme nakunya. Afu kinja kubali.
Baba. Baba, baba. Unajua? Ai, nyumba umeiona?
Yaani wewe sasa kijana uache mambo yako. Yaani nikwambie kitu kimoja. Tangia nifanye kazi sije kupata mazingira kama haya. Hii si nyumba eti ni kasri.
Baba, hii magoli.
Eh?
Hii.
Eh.
Magoli. Sasa unajua kama kile kibinti kule TikTok kule na kidanganya.
Eh.
Nataka siku hizi every day bwanangu usiku na bia video call mimi mwema hata. Kumbe nafanya kazi yani.
Sasa mimi lengo langu nikishafanikiwa kwenye hii nyumba nataka nijenge nyumba kubwa. Yaani nijenge nyumba kubwa la kifahari kushinda hii hapa. Kwa sababu unajua ukipata mazingira kama hayo ukakaa, alafu ukaona kula bure, mshahara unalipwa, inakuwa ni raha.
Baba mimi usiniache, mimi nichukua tangu mume mwenza kushare na mkeo.
Sasa unaona mambo yako hayo. Hasa mke mmoja tu wawili vipi na akanikosea.
Bwana, sitatoka tangu asubuhi huko wala toa siri sana.
Haya, achana na hayo. Eh bwana, mimi mpaka sasa hivi kazi yangu naona inaenda fresh. Majukumu naenda nayo fresh sana. Sasa sijui mwenzangu wewe. Alafu nakuona na huyu mlinzi hapa.
Mlinzi changamoto.
Eh?
Wewe mlinzi changamoto.
Eh.
Unajua ile siku ya kwanza ile tulipoingia tu pale.
Ndio.
Yaani mimi ningekuwa na kisu ningekuwa nishampiga.
Sasa umtie kisu kwa sababu gani?
Afia mbadini.
Haitakiwi ufanye hivyo kwa sababu hizi ni nyumba za watu. Na isitoshe yule kijana tumemkutia hapa.
Sasa tuondoshe huo mzozo ule.
Eh.
Yule nimfanye njama afukuzwe.
Sikiliza ndugu yangu, yule asifukuzwe. Kwa sababu ukifanya njama akafukuzwa, ina maana na sisi tutafukuzwa. Na ukija ukinitia kisu, hilo ni tatizo.
Sasa mimi nina wazo.
Wazo gani?
Uwezo wa kumfukuza mimi sina. Lakini yule namchokanisha kwa bosi. Yaani nasubiri ile siku. Kwani lini napika maharagwe na mpango lini?
Wali maharage leo napika kwa sababu hiyo maharage hapo jikoni huko.
Leo.
Eh, leo napika maharage.
Sasa baba mimi nijazie poti. Alafu nianze kunya ukumbini nianze kupaka zamavi.
Wewe watafuta kuja kunifanyisha na mimi sasa nionekane ni mbako ni nyumba ya watu. Eh? Au usifanye hivyo rafiki yangu. Kwa sababu hapa sisi tumekuja lengo moja tu, ni kufanya kazi. Ni bora tufanye kazi na mambo mengine baadaye. Au unaviaje?
Lakini mwanangu hilo wazo unasemaje?
Wazo zuri, lakini usinifanye. Bwana, basi sawa. Niliacha nyungu jikoni. Sasa unajua tena
nyama ipo.
Acha ujinga jamani, ni sasa wewe.
Yangu sio kana doko huko. Siku moja nialike jite mikojo, tumlishe usi.
Haya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في
Mume wangu, nililokujia hapa unalijua?
Hamna, sijui.
Nililokujia hapa nataka unikatie nguo za sikukuu. Na sikukuu inakuja, nataka nivae nipendeze. Mkeo nipendeze nionekane huko nje. Mke wa fulani yule.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ina maana mke wangu, Ramadhani yote hii uliyofunga, wewe unaniambia kwamba unataka nguo ya sikukuu upendeze kwamba watu wote wakuone, badala ya kwamba upendeze kwa ajili yangu mie, unataka upendeze kwa ajili ya watu wakuone. Hii inafaa hii? Au unaona kwamba hii itakuwa ni haki kwako wewe? Kwa hivi itakuwa haikubaliki.
Nisikilize bwana wewe. Nataka nguo za sikukuu nipate, nivae, tena zilizokuwa nzuri tena nipendeze. Umenisikia? Wewe ushehe wako, unaojitia ushehe nini huko huko. Mimi nataka nguo za sikukuu basi, ndio ninalokuambia hilo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam, madam.
Mbona umeinama hivyo huniangalii?
Msubiri kwanza. Samahani. Naam, madam, ongea sasa nakusikia.
Kwa kweli wewe kijana mzuri sana. Na kila siku utaka nikwambie. Kuna maneno nataka kukuambia.
Kitu gani hicho tena madam?
Utanikubalia au vipi?
Unajua madam, sijajua ni maneno gani hayo unataka kuongea.
Mimi mwenzio nimekupenda. Nimekupenda.
Madam, samahani kwanza kidogo. Hivi hicho unachokiongea unajisikia vizuri lakini?
Ina maana kukupenda wewe mimi ndio najisikia.
Madam, hebu wacha maskhara yako. Wacha maskhara yako. Mimi niache niendelee kuosha vyombo kwanza.
Kama hutonikubalia hili ombi langu hili ninalokuambia sasa hivi, basi humu ndani humu utahama na utakuwa utaondoka humu. Umenisikia? Kwa hiyo kia baadaye.
Haya, sawa.
Baadaye.
Haya.
Mimi niko ndani kidogo.
Haya, sawa. Wewe mbona kama swala? Huyu madam anaongea ni kweli au ndo anataka anifukuze kazi tu?
Amba Mwenyezi Mungu haswa ajua umba. Mimi tangia nizaliwa sijawahi kuona mtoto mzuri kama wewe. Samahani kidogo. Wewe waitwa nani kwani?
Naitwa Mboni.
Nani?
Mboni.
Mboni. Kijina kizuri hicho.
Halafu uoneshe mgeni wewe hapa.
Mgeni.
Ili jumba lote ili unaloliona hili. Liangalie tu hilo jumba. Yangu. Yaani kama utakubali haswa mwana mimi kwa sababu uoneshe haswa mgeni.
Habari zenu?
Ah, salama.
Nzuri.
Kwema.
Wema, vipi madam? Habari yako?
Niambie.
Ah, pantokea ugeni wako huu. Kankuja hapo nje, kanaulizia humu, nasema ta nilete ndani.
Oh. Vipi, hauna ufanani
Basi madam, mimi acha nende nje, utamaliziana zaidi.
Karibu mgeni wangu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Kaka kanipigia simu, kaniambia nije, sijui kuna matatizo gani.
Kakako hapa hayupo. Kaondoka leo, hayupo.
Atachelewa kurudi.
Ah, sijajua vipi lakini nyumba hiyo hapo, endelea kumsubiri, mimi niko ndani kidogo.
Haya, sawa.
Karibu.
Salamu alaykum kijana.
Wa alaikum salam.
Vipi bwana?
Safi.
Samahani kijana, Sheikh Mohamed nimemkuta.
Wewe kwanza unani?
Mimi bosi wake, tunafanya kazi pamoja hapo kati. Ofisini sijamkuta na tuna ahadi leo mpaka sasa hivi hajafika. Vipi, nimemkuta sijamkuta?
Hayupo huyu.
Hayupo, kaenda wapi?
Sijui alipokwenda.
Hajakuachia maagizo yote hapa wewe.
Hamuna agizo hapa, hamuna agizo.
Basi sawa, akija mwambie nitafute.
Haya, nenda.
Ndugu yangu, karibu sana. Nimekuita hapa upate angalau tumalizie hii Ramadhani, angalau wiki iliyobakia hii na sikukuu yake kwa ujumla, sababu kutokana na hali ya nyumbani naona hairidhishi, kwa hiyo nimeona bora nikuite hapa ujumuike pamoja na wifi yako ili tumalizie sikukuu kwa pamoja.
Sawa kaka, asante. Ila sijui kama nitapaweza hapa.
Kwa nini utapaweza?
Maana wifi alivyonipokea kaninyali huyo.
Unajua mdogo wangu, ni hali ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo kila siku zinapoenda mbele binadamu anaweza kubadilika, na sijajua labda akabadilika kivipi, yani kimfumo gani, kwa sababu mimi ninavyomuona namuona yuko sawa, au labda pengine wewe umemuona katika mazingira mengine tofauti.
Unajua wifi siku hizi kabadilika, namuona tofauti na zamani vile nilivyomzoea.
Kifupi wewe mzoee tu, mimi wacha nikaendelee na majukumu. Unajua tena muda huu tena kuandaa mambo ya iftar, kwa sababu muda naona tena hauruhusu. Kwa hiyo wewe karibu sana.
Haya kaka, asante, mimi nipo.
Haya sawa.
Niambieni vijana wangu.
Sasa bosi, mimi nina ombi moja kwa mawili.
Ombi
Mimi nilikuwa naomba huyu ahame au mimi nihame, lakini bora huyu ndo ahame.
Sikilizeni.
Kwani kufahamiana nyie hamwezi? Kukaa mkafahamiana, mkapanga, mkapangua hamwezi? Huyu anatafuta na yeye anatafuta. Na huyu yupo zamani mwenyewe ndo nampenda sasa huyu.
Huyu.
Ndio.
Ehe, nyie nyote ni ndugu. Kwa maana hiyo mukae mufahamiane, mupendane, sio kila wakati ugomvi ugomvi tu haufai.
Sasa bosi huyu mchawi.
Yaani nyie itakuwa nyie, sitaki mie hivyo. Nyote nitakuja kukuhamisheni moja baada ya mmoja.
Bosi huyu mchawi.
Ka huo uchawi kauanza saa ngapi?
Sikiliza bosi. Mie tangia uniajiri hapa, unaona nikiona kituko chochote?
Ah, hilo sijaona.
Basi vifukuze hivi vitatuharibia.
Juzi juzi wakati nimelala hapo. Mimi nililala pale, boxer ya seruni alichukua. Sasa mimi nilikuwa naomba huyu umwangalie sana huyu.
Kama kaichukua atairejesha huyo.
Alafu bosi ukiangalia, mimi navaa kanzu unaona? Kanzu inaleta riski. Kwa hiyo huyu nukusi mikosi huyu bora mtoe.
Hata ukivaa shuka pia linaleta heri ndani yake.
Basi.
Kwa maana hiyo wewe usimpe lawama huyu we.
Bosi wa
Nyie mimi ndo nakwambia ni nyie pendaneni basi kama mnataka kuishi hapa.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam. Vipi hali?
Alhamdulillah, kwema.
Shehe wangu.
Safi.
Naona hatuonani.
Ah, tupo mambo tu.
Inshallah. Nini habari shehe wangu?
Pesha hata kazini naona siku hizi sikuti. Juzi nilienda kazini sijakukuta. Jana ile mwisho juzi nimeenda kazini sijakukuta. Jana nimekuja kwako kabisa. Nimemkuta yule mlinzi wako pale nikamuulizia Sheikh Musa yuko wapi, akaniambia katoka.
Unajua shehe wangu ni majukumu tu ya kifamilia na mambo mengine mengine. Lakini nitakuja tukijaliwa kazini muda si punde, na ikawa narekebisha mambo tu nyumbani kidogo na familia basi.
Sasa maana kutokana na bosi anakuulizia sana kazi zake sasa hivi zinapoa sana sana sana.
Nafahamu hilo, ila nitajitahidi tukijaliwa nifanye maarifa ili nije naweka sawa mambo ya nyumbani tu. Nyumbani kidogo kumechafuka huko shehe wangu. Nitapata siku je tu niangalau siku moja nikuhadithie.
Basi sawa, hamna shida, tutaonana.
Tuko pamoja inshallah.
Haya.
Subiri. Nilichokutia hapa nataka unifanyie kazi yangu kidogo.
Kazi gani hiyo tena?
Nataka unikande hii miguu yangu inaniuma, naona kama inanichuma chuma sana, nataka uje unikande hii miguu.
Sasa lakini madam, hivyo unavyonifanyia sasa unanitafutia lawama. Eh? Ramadhani hii mimi nawezaje kukushika miguu ukizingatia wewe ni mke wa bosi? Eh?
Sasa ina maana hutaki au? Unanipangia au vipi?
Sio kama nakupangia, mimi nakuheshimu sana.
Mimi nataka uje unifanyie hii kazi yangu hapa. Ukitaka usitake, nataka uje unifanyie kazi yangu hapa.
Alafu sicho kilichonileta hapa kwenye nyumba yako.
Nataka unifanyie kazi yangu. Kama hutaki kunifanyia kazi yangu, humu utatoka humu.
Nisije nikakosa kibarua. Sawa, nitafanya kwa ajili yako.
Haya kaka kitako, nataka unichume. Tena taratibu.
Sio ndo nakanda hivi? Sasa mbona utakitulia?
Maana naona unaniumiza hiyo miguu. Fanya taratibu bwana wewe. Pole pole babu.
Si ndo nakanda taratibu?
Pole pole miguu kutwa inakwenda hiyo.
Hebu tulia, mimi nakukanda.
Haya fanya, ndo natulia haya. Bora huu kuchukua huu. Sasa hivi pia afadhali. Mimi kwa
Hadi uweke kelele.
sijui hatari hii jamani. Hadi we. Bora niachie, sitaki. Nimehairi. Haya.
Nenda kafanye kazi zako.
Basi haya.
Haya, nyanyuka nenda.
Nisikilize, ulichokiona pale naomba iwe siri yako. Usije ukajaribu kumwambia kaka yako. Kaa kimya. Na ukimwambia kaka yako kuna kitu nitakuja kufanyia, hautonisahau maishani mwako.
Sawa, mimi sitomwambia. Ila kumbuka lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Sasa wewe endelea na michezo yako, ipo siku utaumbuka. Kwa nchi.
Ndugu yangu, mambo yashaharibika. Mambo yashaniharibikia na sijui hata ninafanyaje sasa. Unajua kuna mambo yamejitokeza na una shida hata kukwambia.
Vipi tena?
Si huyu madam sijui kama anataka mimi nihame au anataka mimi nionekane ni mbaya kwake. Lengo lake kiukweli sijamuelewa. Lakini yani rafiki yangu najisikia aibu hata kukwambia.
Uchawi.
Ni bora ningekuwa uchawi ningekuwa mtu wa kilingeni, lakini mimi nasema mficha maradhi kifo umeua. Acha tu nikwambie kwa vile tulikuja shirika, wewe ni wangu. Eh bwana, madam kaniingiza chumbani kwake. Na sio hivyo tu, Mboni katushuhudia. Yaani katufuma tunatoka kwenye mlango, katufuma, yeye anatoka chumbani na sisi tunatoka chumbani.
Penalty.
Ni penalty. Yaani unadhania hapo kaka yake akija akijua itakuwaje? Lakini nilichokifanya mimi kwa Mboni, nilimfuata. Nikamwambia Mboni kaa kimya. Ili swala ukija ukilizungumza namfanyia kitu kibaya. Yaani nikamtishia tishia. Lakini hata hivyo mimi napata wasiwasi sana kwa sababu Mboni ni mtoto wa kike. Anaweza muda wote akapayuka, maongezi akamwaga.
Kamwambia kakake.
Sasa tunafanyaje rafiki yangu?
Ushauri wangu bora kimbia.
Kukimbia rafiki yangu itakuwa ni matatizo.
Kwa sababu bosi hachekeshi. Mara nkutulia bastola kupiga moja tu akija kujua. Sasa mimi kwanza yule madeo kwanza nishamfukuza. Kwa na ukiondoka pale bente tawala. Huo ndo ushauri wangu.
Kwa hiyo madeo mshamfukuza?
Ah, mimi mwema.
Ah, wewe mema kweli. Sasa mjomba, umewezaje kumfukuza kiumbe kama yule pale?
Si nilimpelekea kesi bosi.
Kwa hiyo ulikwenda ukalifanya lile swala.
Ah. Mimi kunya kweli.
Sawa. Licha ya yote, mimi kwanza niko hapa hapa kwangu mimi. Kiufupi, wacha nijaribu kutafuta njia niweze kumkava yule Mboni ili mambo yasijakaharibika.
sahihi
Ah, Bimboni huyo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, habari yako?
Nzuri.
Naona urudi sokoni sasa hivi kutafuta masotojo ya daku.
Wifi kanituma.
Wewe na wifi yako tena? Wifi yako nyanga nyanga. Wifi yako lakini sana afanya kazi yule. Anafanya kazi vidume kabisa mpaka apishi wanaume.
Hata fanya kazi na mashaka tena huyo huyo mpishi huyo. Nimemshuhudia jana katoka chumbani kwa wifi.
Kutoka chumbani?
Katoka chumbani. Sasa hapo kuna mfanyakazi hapo.
Huwezi kujua, pengine kaenda kumsaidia kufagia mvunguni, kwa sababu nyewe wanawake mshaletoa wafanya kazi ndani, hamwezi hata kuisegua segua hivi.
Hajaenda kumsaidia kufagia mvunguni. Wewe mfanyakazi wa kiume ukaingia kwa bosi wako wa kike, chumbani utakumfagilia.
Kinalo neno hilo. Kwa hiyo hapo tunafanyaje?
Sasa mimi nitaka unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho tena?
Maana siwezi nikaongea na kaka, si unajua maana naweza nikaribu ndoa ya watu bure.
Kweli?
Wewe kaa na kaka umshauri.
Inawezekana, lakini kama ni kweli, kwa sababu hata kazini siku hizi simuelewi kabisa. Akija kachoka, mara kachelewa, kazi za watu tuna burunga burunga, mpaka bosi anatuambia tunamharibia kazi zake. Kwani kuna nini uko nyumbani haswa?
Mara sielewi, sijui kama hajampulizia pulizia kidogo yule.
Yule mwanamke anaonyesha mara kamroga kweli yule, si bure. Ya sura ya kishirikina sio yule mwanamke. Mara leta fanya kazi kamletea, mara leta hichi yeye kama kamweka mkono kila anachotaka anafanyiwa, lakini still anafanya upumbavu.
Anachotaka tu kaka anamtimizia chochote kile.
Basi sawa, wewe wahi. Baadaye mimi nitakuja kule nitaongea naye. Usiwaze.
Haya sawa.
Basi haya, wewe wahi usije kuunguza kwa maharage yenyewe hayo.
Jamani, niloitia hapa, kwanza nashukuru sana kwa mpaka sasa hivi tuko pamoja na tumeishi kwa vizuri, ingawa kuna baadhi ya makosa makosa, na haya makosa ndio ambayo kwamba alosababisha tuitane hapa ili tuambiane. Pili, nashukuru sana mke wangu, nimeishi na wewe kwa vyema na wema vizuri, na mpaka sasa tuko pamoja na nakupenda na bado nitaendelea kukupenda. Kutokana na kosa ambalo kwamba limefanyika na ambalo kwamba nimeliona kwa macho yangu, hili kosa kwa kweli sijalifurahia kiupande wangu na katika moyo wangu kwa kweli. Leo hii imefikia wakati kwamba mke wangu leo unatembea na kijana fanya kazi, kijana ambaye kwamba nimeenda kumchukua na umenishauri kwamba unataka vijana wa kufanyia kazi, nikakwambia bana, chukua pesa ili kwa ajili ya kuwalipa hao wafanyakazi. Leo hii umeona kwamba huyu kijana ndio kitulizo chako badala ya kwangu mimi. Kwa kosa hili siwezi kuvumilia. Mke wangu na nyinyi vijana nyote muondoke.
Nisamehe mume wangu. Mimi sijafanya, wananisingizia tu hao.
Hujafanya wakati mimi mwenyewe binafsi nimekuona.
Wananisingizia tu hao, wala mimi sijafanya.
Bosi, mimi naona nakuomba utusamehe sana bosi. Mimi kiukweli sijafanya swala hilo, sasa sijalifanya.
Hakuna. Wewe ndio usiseme chochote kabisa. Wewe ndio huyo. Na kwa nini mfanye jambo kama hili? Sitaki. Boni!
Bosi, ni ibilisi tu kiukweli.
Hakuna. Boni! Waletee mizigo yao hao waondoke, sitaki kuona hata katika macho yangu.
Na wewe wifi ndio unafanya nini? Mume wangu sijafanya, wananisingizia tu huyo.
Wanakusingizia nini? Alikuwa nimekuchundia kwa macho yangu.
Mimi sijafanya.
Kaka, huyu si mke huyu.
Hata wewe wifi unaniambia hivyo, unanisingizia tu.
Kaka, huyu si mke huyu.
Mume wangu nisamehe, ananisingizia tu huyo.
Kwa nini hao ndio waliofanya makosa sio tuwazibu?
Hakuna samaki ya kuoza mmoja huoza wote. Na wewe mwanamke utaenda nyumbani, utakutana nyumbani huko.
Nasema mchukue mizigo yenu muondoke.
Bosi, nilijua tu hili litakuja tokea. Sasa unaona baba, unaona mambo yake sana kutuhanga.
Bosi, sasa waliofanya kosa wengine, sisi tuna kwa nini tuadhibu na hao ndio wanafanya makosa?
Nasema nyote muondoke. Hakuna. Na wewe chukua vitu vyako nenda nyumbani.
Wewe unataka pesa sikukuu sasa. Wewe ndio unaleta mikosi huko.
Yale mahaba na mapenzi yote umezarau, ukaona si chochote, umevamia pasipo lolote, unajutia acha ya kufike.
Rafiki yangu, kwa kweli hii ndio hali iliyonifika. Mwanamke kaniomba vizuri, anataka vijana wa kufanya kazi ndani, lakini matokezeo yake aliyonifanyia, wallahi Mungu anajua.
Pole sana rafiki yangu. Huo ndio uungwana, maamuzi uliochukua hayo ndio ya kiungwana, ndio ya kiume kabisa. Kutokana na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, hatutakikana tuchukue jazba. Kwa hiyo jazba hiyo umeondoa kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, ittaqullah haithuma kuntum, muogopeni Mwenyezi Mungu popote mlipo. Kwa hiyo umefanya maamuzi ya kiungwana sana, kwa hiyo pole sana rafiki yangu.
Yule mwenye kichwa kama sijui kitu gani, bahati yake kweli kweli. Laiti kama ingelikuwa na mdu hapa, basi ingemtema kichwa chake moja kwa moja.
Kwa hiyo wewe unapaswa sasa hivi hapo upumzike. Mimi acha niwahi kazini kule, bosi katuambia leo tuwahi mapema. Mimi nikakufikishia ujumbe bosi, nitamwambia kwamba leo hutoweza kutokana na mambo moja mbili tatu.
Kwa hiyo shehe wangu, hamna shida, tuko pamoja.
Sasa inshallah.
Asante.
Kwa hiyo tujalo na mambo ndo mambo.
Haya, kazi njema.
Mwanangu unajua wenyewe. Haya inshallah, Ramadhani karimu.